Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Mathayo 5 mstari wa 6 nasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Sasa sijajua ni wangapi hapa wako tayari, wangapi wana njaa, wangapi wana kiu. Yaani wamesema bana na mtumishi, sisi kwetu tumeokoka, tunampenda Mungu, lakini maisha yetu mpaka sasa hayaoneshi uungu. Maana yake matokeo ya maisha yetu sio haya tunayoyataka, tunavyoishi sio inavyotakiwa. Maana yake upande wa giza unafuu kuliko wewe ambaye umeokoka. Na muda mwingine unakuta hata ulivyokuwa kabla hujaokoka na sasa hivi bora ulivyokuwa hujaokoka. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Okay. Unajua nikipata majibu yenu ndo najua jinsi gani niende. Kwa hiyo katika siku ya leo hii itahusiana na watu ambao wana kiu. Yaani wamesema bwana mtumishi, leo lote naliwe. Na nikwambie baada ya siku ya leo vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vimekushikilia wewe kwa kujua au kwa kutokujua vitaenda kudhihirika. Haleluya. Kwenye Isaya, I mean kwenye Yeremia, baba alifundisha akasema wale wanaokukula msimu huu ni zamu yao. Amen. Sasa somo langu ambalo nitakuwa natembea nalo siku ya leo itakuwa limejikita kwenye Luka 4:18. Luka 4:18. Amen. Luka 4:18. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Tumefika wote hapo? Luka 4:18 inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Leo mwambie mwenzako leo, madamu umefika. Leo ni siku ambayo ni ya tofauti sana. Yaani sijui umejiandaaje. Uko tayari? Okay. Madamu uko tayari, Mungu yuko tayari. Yeye yuko tayari. Yeye yuko tayari. Yeye yuko tayari. Sasa leo nawahubiria habari njema. Hapa Biblia ikisema ni maskini haimaanishi kwamba ni kipato. Ni ule ufahamu wa kufahamu mambo ya Mungu, kufahamu ufalme wa Mungu, kufahamu wewe ni nani katika nafasi yako. Kwa hiyo kwa sababu huyafahamu unafananishwa na maskini. Lakini kwa kadri unavyofahamu mambo ya Mungu, manake unapofahamu nafasi yako katika ufalme wa Mungu, wewe ni tajiri. Kwa hiyo leo hii inawezekana tukaanza kwa umaskini wa kutokufahamu, lakini kwa kadri muda unavyozidi kwenda siku ya leo, ni kama vile akaunti yako inajazwa pesa. Maana yake ni kama vile sasa hivi akaunti yako ina shilingi 50, Lakini kwa kadri unavyozidi kuendelea inaingia laki, laki mbili, laki tatu, laki nne, laki tano, milioni, milioni moja, 10, 50, de. Kwa kadri unavyozidi kuelewa, maana yake unazidi kuwa tajiri katika ufalme wake. Amen. Sasa eneo la kwanza inasema, mimi nitaanzia kwenye eneo hili, kutangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Sema kufunguliwa kwao. Leo ni siku yangu ya kufunguka. Mwambie mwenzako, leo ni siku yangu ya kufunguka. Leo ni siku yangu ya kufunguka. Na kutangazia siku ya leo. Inawezekana katika familia yako ilibidi uwe mbali. Ukiangalia hali ulionayo, juhudi unaoifanya, kazi unayoifanya na matokeo ya juhudi unaoifanya havifanani. Na hii nimeona ipo ukanda huu wa kwenu. Mnafanya kazi kubwa, mnajitoa kwa hali na mali, mnajituma, lakini matokeo ya kazi unaoifanya ni ndogo. Kwa nini? Kwa sababu hapa juu wapo wahusika wanaohusika na anga. Kwa hiyo, kwa sababu tulikuwa hatujakaa katika nafasi zetu, matunda tunayoyapata ni machache. Sasa ukiwa katika gereza, anayekupa tangazo la kwamba leo unafunguliwa ni yule ambaye yuko nje, sio ambaye yuko ndani. Narudia, anayekupa taarifa ya kwamba leo unatoka si ambaye yuko na wewe ndani, ni yule ambaye ametoka. Sasa leo hii nawatangazia kwa sababu mimi sipo huko, kwa neema ya Mungu mimi nimetoka, kwa sababu baba alianza kutoka na sisi tumefuata. Sasa kwa nafasi ambayo Mungu amenipa kwenu kama kiongozi, nawatangazia leo ni siku yako ya kutoka. Haijalishi una umri gani. Kuna mwingine anaweza akasema, mtumishi, mimi nimeshazeeka, umri wangu umeenda, itanifaidisha nini mimi hata kama nikitoka? Nikwambie hivi, Ibrahim mwenyewe alibarikiwa akiwa na miaka 75 ndo anaambiwa atoke. Kwa hiyo umri sio tatizo. Ishu siku ya leo ni wewe umeelewa. Mimi leo nimekubali kutoka. Kwa hiyo umri sio ishu. Mwambie mwenzako umri sio ishu. Mwambie mwenzako, mgeuke mwambie umri sio ishu. Nitashika hela nikiwa na umri wangu huu huu. Kuna mtu anaweza akakwambia, sasa wewe mama, wewe meno ya maisha utakulaje nyama? Nitasaga. Kwani cha msingi si ladha? Kwani shida ni nini? Eti hauna meno. Nitasaga. Kuku nasaga na kula. Ni nyama ngumu nasaga hiyo nakula. Au naichemsha mpaka iive vizuri. Na Mwambie mwenzako, oh yes. Mwambie oh yes. Yaani leo nakutangazia, leo ni siku yako ya kutoka. Inawezekana kwenye familia yako inakuwa mkifika miaka 60 mnaanza kupukutika. Hiyo roho iliyokuwa inahusika na kuwapukutisha ndio itakayopukutika msimu huu. Yaani kifupi ni hivi, leo ni siku ambayo kama mnakumbuka mmesoma kwenye Biblia historia ya Elia na wale manabii wa Baali. Hiyo ndio leo yani. Yaani leo ni kati yao, ni kati ya Mungu wanaomwabudu na kati wa Mungu wetu aliye hai. Nani ni mkubwa? Ndio leo yani ndio leo. Kwa hiyo kama kuna mtu aliyekuwa anahusika na udhaifu wako, alikuwa anahusika na umaskini, alikuwa anahusika na kula biashara yako, usiogope ukafika ukasikia ameumwa ghafla. Wewe usishtuke. Jua.
Nakuhakikishia, nakuhakikishia, nakuhakikishia hii kitu nakuhakikishia, kwa sababu sio mimi nimepanga, sio mimi nimepanga kufundisha vitu vingine kabisa, lakini nikaambiwa huu ukanda unaoenda uko hivi na upo katika hatua 4, na nyingi zimekita sana kwenye biashara zenu, kwenye kazi, yani kwenye kazi ya mikono. Kwa mwisho wa siku unazeeka kabla hata ya muda. Una miaka mingapi? 40, lakini ukimwona kama vile ana miaka 70. Kwa sababu gani? Kwa sababu amechoshwa. Muda umefika. Sasa cha kwanza anasema kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa hiyo unakutangazia kwenye gereza lote ambalo ulikuwa umewekwa. Haijalishi ile gereza umekaa miaka 2, mwaka mmoja, au ndio umeingia, au una miaka 50, au ni mingapi. Leo nakutangazia wewe ambaye uko hapa leo, unanisikiliza leo, ni siku yako ya kutoka. Lakini naomba niweke angalizo. Kama hautamani kutoka, naomba unyoshe mkono, kwa sababu matokeo ya kutoka kuna watu utakaowaacha. Moja. Mbili, matokeo ya kutoka kuna ambao watakao angua vilio ambavyo havitanyamazika. Kwa kama hauko tayari, chondi chondi. Chondi wati? Chondi chondi, naomba muda ukifika, nyanyuka, nenda kasubiri nje. Kama unatamani kuendelea na hiyo hali, unakuta mwingine mafungo haya yakoje? Kuna mwingine anaweza alikuwa yuko vizuri na kazi yake. Kuna mwingine alikuwa kabla hajaoa alikuwa yuko vizuri sana, au hajaolewa. Kipindi ameoa na kuolewa, matatizo ndo yakaanza. Unakuta mtu yuko vizuri, alikuwa anafanya kazi, anaingiza hela vizuri, lakini kipindi ameoa biashara au kipato kikaanza kushuka. Mpaka leo ni kwamba anang'ang'ana tu chakula ale vizuri, atembee, lakini sio ile aliyokuwa anataka. Moja. Sawa? Kuna mwingine yupo katika kifungo cha aina hii. Alikuwa anakula vizuri tu, lakini sasa hivi anaambiwa huwezi kula hivi vyakula tena. Wewe utabidi ule vyakula hivi tu. Kwa vingine anaangalia tu wengine tu wanakula, yeye hawezi kula. Ni kifungo. Namba 3. Kuna mwingine kila akipata biashara yake, maana yake ikipata, yani ukipata faida nzuri, ukauza vizuri, ndio kipindi ambacho matatizo yananyanyuka. Kipato kilikuwa cha kawaida, hamna matatizo. Kipindi labda mfano umeingiza mzigo, kila mwezi unaingizaga tu 800,000 au 1,000,000. Kipindi umepata biashara, umepata faida nzuri ya 5,000,000, ndio kipindi matatizo yanaanza. Maana yake kipindi cha kutoka kwako unawekewa ukomo kwa sababu uko gerezani. Maana yake unaambiwa kwa jinsi mlivyo, hii ndio level yenu, hautoki. Kwa hiyo ukitaka kuvuka unakutana na ile kizuizi. Unakutana na mlango ambao kuna maaskari wanakwambia hivi, hautakiwi kutoka, wewe baki hapo hapo. Kivipi? Kwa maana yake matatizo yanakuja. Unakuta mwanao yuko shule amevunjika mguu, ghafla mama yako anaumwa, yuko hoi. Ukishatuma tu ile hela ikishaisha, mama yako yuko vizuri, mtoto wako amekaa sawa. Umepata faida nzuri tu, umeingiza tu gari yako mpya, gari ni mpya tu, unaendesha tu barabarani, uko vizuri, huna shida yote. Lori linafeli huko brake, linakuja yani linakuja linaharibu gari yako. Umepaki pale, umetoka, au hata maana hautakufa kwa ajali wala hutapata ajali. Umepaki tu hapo, lakini lori limekosea huko njia, limekuja limegonga gari yako, nenda gereji, unatembea tena. Kuna kifungo ambacho upo. Wewe una kipato, wanao unasomesha pamoja na watoto labda wa anko, wa shangazi, Wa marehemu nani, dada yako sijui nani. Wale wanao ukiwasomesha, ukiwafundisha, ukiwaelewesha, ukiwapa mahusia ya shule, wanakuelewa, wanafaulu. Lakini wanao kila wakirudi kutoka shule, wewe lazima ulie, kwa sababu wao wanagombania huku chini, sio kule juu. Wanagombania kwenye mkia, yaani wanashindana. Ukuta mtoto wa kwanza, watatu kutoka mwisho, wa pili kutoka mwisho, huyu wa kwanza, huyu wa mwisho ndo angalau ni watano kutoka mwisho. Yaani hayo ndio matokeo yako. Lakini watoto wale washangazi wa nani, wako huku juu. Mwambie kifungo leo kinaenda. Unajua swala sio kupata hela tu, swala unanufaika na hela unayoipata. Hufaidi wanao. Kila siku wanao wanakuletea matatizo. Unakuta mwanao kwa mara ya kwanza ametoroka shule, sio kawaida yake. Na unamjua kabisa sio kawaida yake kutoroka. Lakini siku ametoroka shule ndio siku amekamatwa. Ni mtoto anafukuzwa shule na umeshalipa ada ya mwaka mzima, unasema nalipa ada ya mwaka mzima, nimerelax, naingia sasa kwenye biashara yangu za kilimo, najua mtoto yuko boarding, sasa hivi nimetulia. Umetulia tu, mtoto unaambiwa mzazi fulani, wewe ni mzazi wa fulani, hebu njoo shule. Mwanao umepeleka tu jana, leo ametoroka. Unadhani kwamba yeye tu yupo tu? Hapana. Kuna roho inayo monitor. Yupo kwenye kifungo ambacho wewe ndio unayetafutwa. Kwa mwisho wa siku unaishia kumlani mtoto. Wewe mtoto huna adabu, mshenzi kabisa bwana. Yaani unaweza sasa kujutia, unaweza kumlani mwanao mwenyewe. Sio kwa sababu ni nini, kuna mifumo ambayo imewekwa. Maanake mtoto hata laanika na mtu yote, atalaaniwa na wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matendo ambayo tayari amewekewa na upande wa giza. Leo. Sema leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani yuko tayari? Unajua kila mmoja ana aina yake ya gereza. Kuna mwingine sasa hivi ana miaka 40, lakini kila akiambiwa jamani ni muda wa kuoa jamani, hawezi kuolewa. Ni mzuri kila kitu. Yaani ukisema mpaka mzazi mwenyewe anabaki anasema hivi ni nini? Mtoto ni mzuri, kama ni shepu anayo, sura anayo, sauti nzuri anayo, adabu anayo, lakini haolewi. Kila mtu anayekuja kumuona pale anakaa naye tu uchumba tu muda mfupi, wiki moja tu anamwacha. Jamani, labda niulize, hii kwenu ipo haipo? Alafu kuna mtu unamjua kabisa sio kama ni mzuri kuliko hata mwanao, hata ana sura fulani tu imekaa, lakini wanaolewa haraka haraka, wanaolewa chap chap. Unajua kuolewa chap chap kama mahindi ya moto. Unajua mahindi ya kuchemsha lazima ule haraka haraka kwa sababu yakipoa hayanogi. Yaani wenyewe wanaolewa chap chap. Sio kama ni wazuri sana. Ukiangalia huku na huku unabaki, kwa sababu tunapewa kadi za harusi. Si unafika kwenye harusi, unaangalia uliyemtolea zawadi, unaangalia jamani, unaangalia na wakwangu, kwani ninakosa gani? Na unakuta hata ushauri wewe ndio unayetoa, lakini wewe ushauri unaotoa kwako haufanyi kazi. Kila anayekuja kwako, mpo kwenye mahusiano, lakini mtu tu hana sababu ya muhimu hata ya kukuacha. Anakwambia basi tu sijisikii, basi niambie nina kosa gani, hata nijirekebishe siku nyingine. Wewe sasa unaniacha, niambie. Ambia basi tu, basi tu, yani nimekubali haunipendi tena, upendo umepoa, basi nipe sababu, labda nimekukosea, nimekujibu vibaya. Ukiangalia kote hamna. Anakwambia yani wewe dada ni mzuri, lakini basi tu.
Yani basi, yani sijisikii tena, yani ha. Alafu unaona kuna mtu mwingine yuko upande wa pili, unajua kabisa ana tabia mbovu, ana majibu ya ovyo, ana tabia mbovu, lakini huyo mchumba wake hataki kumwacha, anamng'ang'ania. Sema kifungo. Kwa mwisho wa siku unabaki unasema, nitamtumikia Bwana. Kwani kuolewa ni lazima? Kwani kuoa ni lazima? Haina shida, nitakuwa kama Mtume Paulo wa kike. Sikiliza. Kila kitu unachokiona nyuma yake kuna roho inayoipa nguvu iko kitu. Kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, kuna roho inayoipa nguvu iko kitu kufanya kazi, kwa sababu asili yetu sisi ni roho. Kwa hiyo chochote ambacho unakiona kinafanyika kazi hapa, manake kuna roho nyuma yake ambayo ndiyo inayoipa nguvu ya utendaji kitu unachokiona katika damu na nyama. Kwa hiyo ukiona mtu anaolewa, kuna nguvu nyuma yake. Ukiona mtu haolewi, kuna nguvu nyuma yake. Ukiona kazi haiendi, kuna nguvu nyuma yake. Kazi inaenda, kuna nguvu nyuma yake. Ukiona una afya njema, kuna nguvu nyuma yake. Ukiona magonjwa kwako hayaishi, udhaifu hauishi, kuna nguvu nyuma yake. Kwa sababu muhimili wa maisha yetu umefichwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni ulimwengu gani wa roho unaokuwezesha wewe kuishi katika maisha haya? Kwa kama wewe ni mtu wa Mungu na ni mwana wa Mungu, ukiona una dalili ambazo hazifanani na mambo ya Mungu, manake kuna nguvu ambayo hairuhusu ile nguvu kuonekana katika maisha yako. Na hii nguvu itakuachia tu pale utakapoamua wewe kwamba nimechoka. Ukichoka sawa sawa, itakuachia. Ndio maana nikaanza mwanzo nikasema, wangapi wana kiu na njaa ya kutoka hapo walipo? Amen. Amen. Okay. Naweka tu msingi sawa. Ya pili inasema na vipofu kuona tena. Kitu cha msingi katika haya maisha ni neema au uwezo wa kuona. Ukinyimwa kuona, kwa sababu ukiangalia kitu chochote ambacho kinachoenda mbele kimepewa macho. Mfano, mna pikipiki, mna baskeli, mna gari, mna nini, utaona kuna taa pale mbele, sawa? Ukiangalia macho ya mtu yanaashiria taa ya mwili, manake ndiyo mwongozo wa mwili wako, sawa? Manake macho ndio yanayokupa uwezo wa kuweza kufahamu mazingira yako na kuenda sawa sawa na unavyoona, sawa? Maana yake hata usafiri unaoenda nao kokote unakupa hivyo hivyo. Sasa kwa nini macho ni muhimu? Kwa nini kuona ni muhimu? Kwa sababu itakupa uwezo wa kupambanua nini ufanye na kwa nini ufanye. Mara nyingi kipofu hana maamuzi ya chakula anachokula kwa sababu hakioni. Akipikiwa ugali anasema okay, ni ugali tu, najua harufu yake, lakini hawezi kuenjoy, hana machaguzi mengi kama mtu anayeona. Sawa? Kwa hiyo siku ya leo kuna wale ambao walikuwa hawaoni. Kivipi? Unakuta Mungu kampa neema kubwa ya kufanya kitu fulani, lakini kwa sababu amefungwa macho hawezi kuona yeye ni nani, kwa sababu ipo hivi. Kama Mungu hajakufungua macho ya kuweza kufahamu, utadhani kwamba pesa unayoingiza ni halali yako. Au mwingine anaumwa tumbo tokea akiwa mdogo, Anasema hii nilikuwa nayo tokea nikiwa mdogo. Amefungwa macho ya kutoweza kupambanua kwamba hii hali sio ya kwake. Kuna mwingine yeye kufukuzwa kazi amezoea kwamba anajua nitatoka kwenye kazi hii tena kwenye kazi nyingine, amezoea. Macho hayajafunguliwa kufahamu. Sasa kwenye swala la macho, sio paka macho hivi kabisa, kama hivi chui unaona eti ehe naona sasa. Macho katika ulimwengu wa roho ni vitu viwili. Kuna swala la kuona kama kuona, alafu kuna swala la kuelewa na kupambanua. Vyote ni kuona. Mfano, nikiwa ninaongea sasa hivi, kuna kitu kinachoweza ku-click kwenye kichwa chako kwamba pap, kabaki aise kweli umeona tayari. Japokuwa hujaona kwa macho, lakini umeona kwa kuelewa. Kwa hiyo kuna mifumo ya kuona ambayo iko miwili. Kuna ile ya kuona kama kuona kupitia picha na taswira, na nyingine utaona kwa kuelewa kitu husika. Sio kama naeleweka? Ndio maana unaweza ukakuta mtu anasoma kitu alafu ghafla unakuta, sijui kama nyinyi mmewahi kuikuta, unasoma Biblia alafu ghafla unacheka mwenyewe, sehemu ambayo umeweza kusoma kila siku. Maanake kuna uelewa umeingia, umeona kwa namna ya tofauti sasa. Maanake ni aina nyingine ya kuona katika ulimwengu wa roho. Kwa sasa Biblia hapa inaposema kwamba vipofu wanafunguliwa macho, unaweza kuona, maanake utakuwa na uwezo sasa hivi kufahamu nini ufanye ili uweze kwenda mbali. Maanake kama unalima, ulime nini? Ulimaje? Na kwa nini ulime? Maanake utapata uelewa hata uuzie wapi. Mfano, kuna mwingine analima sasa hivi viazi, analima karoti, analima vitunguu, chochote, ndizi. Lakini macho yakifunguliwa, unashangaa ukishauza sasa hivi, labda hebu nenda hapo Malawi au nenda Zambia, hebu angalia kwanza. Unaenda tu kwa muda mfupi, unarudi, unakutana na mtu kwenye basi anakwambia mimi natafuta mtu mwenye anaye deal na hii issue ya ndizi, nataka ninunue. Lakini paka macho yafunguliwe. Yasipofunguliwa, manake hautaweza kufahamu fursa ambazo zipo, kwa sababu yote ambaye ni kipofu ataendeshwa na mifumo ambayo tayari ipo. Hataendesha mifumo, ataendeshwa na mifumo. Kwa manake hatakuwa mtu atakayeleta chachu, bali yeye ndiye atakayekuwa chachu, kwa sababu amechachuliwa. Si kama naeleweka? Yaani maana yake hautaleta athari, hautaleta tofauti katika mazingira uliopo, kwa sababu wewe mwenyewe huna tofauti, kwa sababu hauoni. Lakini ukianza kuona, utakuwa na uwezo wa kubadilisha mazingira ulionayo kwa sababu tu umeona. Pesa haimfuati mtu ambaye anataka pesa. Pesa inamfuata mtu mwenye ufahamu wa kutatua matatizo ya watu, ndipo pesa inakuja. Yusufu kwenye Biblia hakupewa uwaziri mkuu kwa sababu alikuwa ni waziri mkuu, au kwa sababu tu alitafsiri ndoto. Ndoto aliyoitafsiri, aliyekuwa na uwezo wa kufanya sawasawa na tafsiri ya ndoto alikuwa ni Yusufu mwenyewe. Manake yeye ndiye aliyekuwa na uwezo wa kuona tafsiri halisi na jinsi ya kutenda sawasawa na alivyotafsiri. Kwa hiyo mfalme akasema hamna mtu mwingine, chukua. Kwa kuchukua ile nafasi, kwa sababu ya kuona, pesa ikamfuata. Pesa haitakufuata kwa sababu unalia machozi, kwa sababu unamlingana Mungu. Mungu nibariki. Anakubariki sasa kwa kipi? Unajua hata wale ambao wako upande wa giza, si wana kazi ambazo wanafanya. Kwani ufikiri tu wanakaa tu kwenye vibuyu vyao tu, mapepo tusaidie, wachawi tusaidie. Wasingesaidika. Wana kazi wanaofanyaje? Iko hivi, katika mambo ya Mungu Kuna nafasi yako ambayo inabidi uifanye ili yeye afanye. Hiki kitu kinaitwa neema ya uwezesho, enabling grace, ambayo wewe ukifanya, yani Mungu yeye anakusubiri. Mfano, inafanyaje kazi? Nikiongea hivi sisi mnanisikia? Nikiongea hivi, narudia tena. Nikiongea hivi, si mnanisikia? Nikiongea hivi, maana yake ni hivi, ukiwa hivi ni wewe mwenyewe, maana yake nguvu ya Mungu ndio hii. Ndio maana Biblia inasema na Mungu yote, with God everything is possible. With God everything is possible. Na Mungu kila kitu, maana yake na yaani Mungu anasubiri nayo upande wako ufanye. Yaani kwamba sio kwamba kinashindikana Mungu yeye kufanya, lakini anataka na wewe ukae kwenye nafasi yako ili nguvu yake ionekane kwako. Sawa? Kwa maana yake siku ya leo kwenye swala la kufunguliwa, hii ni sehemu ambayo ni muhimu sana, kwa sababu ndipo fursa nyingi mtaziona. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa kuna Wachina wakija au wazungu wakija, sehemu hii ambayo sisi tupo watafanya vitu ambavyo sisi tulikuwa tunaviona kila siku, alafu wao wanafanya wanapata hela, alafu sisi tunabaki kuwa kama vibarua kwao. Wakati sisi tupo, labda niwaambie kitu moja, uzuri wa macho kufunguliwa nikwambie ni kwa nini. Kipindi ambacho Hajiri alifukuzwa na Sara, sababu Sara ndo alisema huyu mjakazi afanyaje? Muondoe, si ndio? Alivyoondoka walikuwa kwenye jangwa, si ndio? Akasema hapa bana, akasema namwacha kule mtoto wangu, mimi nitakaa hapa nisimwangalie akifa, na mimi nisubiri nifanyaje? Nife, si ndio? Lakini Mungu akasikia kilio cha mtoto ambaye yupo kwenye agano. Biblia inasemaje? Mungu akamfungua macho sehemu ile ile ambayo alikuwa haoni. Sio kwamba Mungu alifanya muujiza wa kufanya kitu. Akamfungua macho sehemu ile ile. Si kama naeleweka. Inawezekana wewe uko hapa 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 au hapo Kyela, sio kwamba ni wapi, pale pale Mungu akifungua macho pale pale. Ulikuwa unaingiza 200,000 kwa mwezi, ghafla unaanza kuingiza milioni 10 kwa mwezi, kwa sababu fursa ambayo Mungu anakupa hapo hapo ambapo wengine hawakuona, wewe unaona. Pesa haifati maombi. Maombi yanazidisha system, mtiririko, lakini kianzio lazima Mungu afungue macho. Akifungua macho, manake analeta idea, analeta wazo. Kwa hiyo kinacholinda wazo ndio maombi. Haleluya. Yaani wewe usishangae kwamba mimi mtumishi sijasoma sana. Hela haifati elimu. Sio kama mnanielewa? Pesa haifati. Kama pesa ingekuwa inafuata elimu, basi maprofesa wangekuwa wote ni matajiri huku kwetu. Lakini unakuta maprofesa wenyewe wengine wanasaidia viberiti vya kuwashia moto. After all, matajiri wengi hawajasoma. Kwani si mnajua? Hata kuandika hata unakuta ni changamoto. Mimi kuna mmoja amekuwa namfahamu, ana simu, bonge la simu kubwa. Akitoa message haizi jibu message. Unaweza kama vile au jamaa anadharau sana. Nimetoa message bro, nimekutumia message muda mrefu hujanijibu. Amba mimi message mimi umenitumia wapi? Anafungua. Wapi? Ambia bro, si hapa kabisa, si hapa kabisa. Ambia hebu isome. Unaisoma niko hivi. Sasa kumbe sasa wewe hapo sawa. Kumbe hajui nini kusoma. Anakuwa na simu kubwa, anakaa naye, yaani mimi Labda kama wewe ndio rafiki yake, anakuja anambia, "Yaani kuna watu wengine ni wajinga sana. Yaani mimi sielewi hata kwani bro vipi? Mimi hata sielewi. Hebu angalia. Hebu angalia hii. Hebu soma. Hebu soma hiyo. Hebu soma hiyo message. Ah bro, nilikuwa nakusalimia nini? Ah bro, mbona huyu mbona akawa tu anakusalimia? Ah, yaani unajua nilikuwa na stress tu. Haya. Kumbe umemsaidia kusoma nini? Haleluya. Na ana hela. Kwa hiyo labda nikwambie usikae hapa ukasema kwamba mimi mtumishi sijasoma ndio maana niko hivi. Ah, elimu haileti hela. Kinacholeta hela ni uelewa. Kwa hiyo wewe mwenyewe usijitoe kwenye kinyang'anyiro cha kuwa tajiri, cha kuwa mbarikiwa. Usijitoe kwa sababu ya elimu, sawa? Usijitoe kwa sababu ya umri. Usijitoe kwa sababu wewe ni mweusi sana au ni mweupe sana, sawa? Au ni mfupi sana au ni mrefu sana, au nywele zimeanza kuisha, au una nywele nyingi sana au una nini. Jua kwamba madam nikielewa na leo macho yakafunguliwa leo. Leo tamu leo. Bora umesema. Yaani hii imenoga.
Amen.
Kwa sababu imekuchosha mpaka hata kutembea kumebadilika. Kwa hiyo ni muda umefika wa kutoka hapo. Yaani leo. Sema oh. Lazima nione. Lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Kuacha huru walio. Unajua kule mwanzo ulitangaziwa. Sasa hivi unatolewa. Kwa nini kulikuwa kuna huo mchakato? Baada ya kukutangazia ni ngumu kutoka kwa sababu ulikuwa hauoni. Kwa hiyo kwanza unapewa taarifa kwamba unatoka. Mbili, unapewa uwezo wa kuona. Ukishaona ndipo unapofanyaje? Unatoka. Kwa sababu nikikutoa kabla ya kuona utanisumbua. Si kama naeleweka? Yaani umekombolewa lakini mpaka ushike mkono maana hauoni. Lakini sasa hivi nimeona. Kwa hiyo ukishaona ukianza kutolewa, maana yake ghafla ulikuwa wewe ni Watukuyu tu, wewe ni Wakela tu, ghafla tunaanza kushangaa, niko Dar es Salaam. Niko wapi? Niko Dar es Salaam na nafunga mzigo. Ghafla niko Nairobi. Wewe Mwakaleli, wewe Mwakajonga, wewe. Wewe kabisa, wewe Tuntufye. Tuntufye kabisa wewe uko sasa hivi Nairobi. Ghafla atuganile uko Marekani. Wewe. Baba mwenzako, oh yes. Yaani ni hivi, ukishaona, maana unaweza kuona fursa zilipo. Unaweza kuona fursa, kuna fursa pale Nairobi pale. Kuna fursa pale Zambia, kuna fursa pale Malawi. Tayari nilishapewa hati ya kutoka. Nimeweza kuona. Madam nimeanza kuona ni hivi. Labda nikwambie siri moja, usipoona hautoki. Utabaki kwenye mfungo ule ule. Lakini kipindi umeanza kuona, wanaambia wewe sasa tena wa kufugwa. Wewe tena sio kukaa hapa. Wewe ndio unaanza kutoka. Kwa maana yake umeanza kuona. Sasa unavyoona ndivyo utakavyotoka. Umbali unaotaka kutoka ni kutokana na umbali wa ulivyoona. Kama unaona mimi fursa zangu hazitaishi hapa tu Tanzania, zinaenda Malawi, zinaenda Kenya, zinaenda wapi, utatoka. Kwa maana yake ukishaona unaambia sasa kijana, madam unaona, haya nyanyuka. Kuna wengine wako hapa hapa, tuko nao hapa, hata kufika Dodoma hawajai kufika Dodoma. Asa Dodoma, Dodoma, Dodoma ni wapi? Na bunge lilipo. Lakini kunafananaje? Hapafahamu. Dar es Salaam, naona kwenye taarifa ya habari Dar es Salaam. Kuna magorofa mengi. Yaani sasa hivi ni mwaka wake wa 50, hajaitokaga wapi? Tukuyu. Yeye ameweza kuona ndizi, hali ya hewa kama hii. Ameenda sana, yuko Isonje. Anasema Bwana ni mwema. Nimetoka Igoma jana. Ilikuwa safari. Safari wapi? Igoma. Igoma ulikuwa safari?
Nilipanda gari nikaenda Mwakaleli. Hapo amesema ndio maana ametoka. Mwambie mwenzako, usipoona utarizika na mazingira yako. Kwa hiyo unakuja nyumbani unatusumbua, nilikuwa safari, ulikuwa wapi? Wewe hujui wewe, nilikuwa Isonje hapo. Hey, uko Isonje hapo, anasema yani mwingine hapa ametoka Kekela, ametoka kule Kyela. Ulikuwa wapi? Nikwambia utaelewa sasa wewe wapi? Niko Busekwelo. Ha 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 ha. Mwe. Haleluya. Lakini ukianza kuona, sema ukianza kuona, yani unakuta tu maisha yako ghafla yanabadilika, hata lugha. Kwa sababu hivi ukianza kuona lugha inabadilika. Labda nikuulize swali jepesi, mtumishi wa Bwana. Leo hii nikakuchukua hapa, sawa? Nikakupeleka, umewahi kwenda Nairobi? Hapana. Hata kwenye ndoto? Okay, haina shida. Alafu sasa hivi kuna lugha ambayo unayoiongea ukikaa na wafanyabiashara wenzako, ndugu zako, kuna namna ambayo unaongea. Mungu anaweza nini? Alafu nikakuchukua nikakupeleka Nairobi, nikakutembeza Nairobi, nikakupeleka kwenye mgahawa mzuri nini, kwenye maduka nini, alafu ukarudi. Swali, lugha yako itakuwa ni ile ile? Kwa nini itabadilika?
Mazingira mapya.
Kwa hiyo mazingira yatabadilisha hata kutamka kwako, kuongea kwako. Sasa usianze kumlalamikia mtu, wewe mbona lugha yako ni ile ile tu. Haoni. Wewe pia mahesabu amekaa na watu ambao kila siku ni wa kushindwa, lazima awe na lugha ya kushindwa, maisha ni magumu. Lakini ukienda kwa watu ambao maisha ni kama ya kwako lakini wametoka, mtu anakwambia kitu haiwezekani, unaambia yaani unajua ukitoka kwenye mazingira ambayo ulikuwa umebanwa, mtu akikwambia mtumishi, hiki kitu hakiwezekani, unaambia Kwa sababu kwenye maisha yako, kwenye damu yako tena haitembei kushindwa. Iko hivi, kuna watu kama wewe, mwenye kimo kama cha kwako, mwenye sura kama ya kwako, amezaliwa tarehe kama ya kwako, mwaka kama wa kwako, alikimbia shule kwenye umande kwa sababu ya umande kama wewe, lakini leo hii amejenga gorofa, leo hii anaendesha magari mazuri. Ukikutana na mtu kama huyo, kila kitu ukiangalia na yeye, ukimwangalia mpo sawa, lakini amepiga hatua. Ukimwona na ukaona vitu alivyovifanya, lugha yako lazima ibadilike. Sasa hautaweza kuwakuta ukiona huku huku, macho akifunguka, Mungu lazima akukutanishe nao. Na sikiliza, ni hivi, ukishakutana na watu kama hawa, lugha yako lazima ibadilike. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeona. Hasa wewe piga mahesabu leo hii Hamadi Hamadi kama hivi hapa, mimi nikikuchukua sasa hivi gani Hamadi Hamadi Canada, nakwambia ukirudi hapa ni kijana. Nakuhakikishia. Nakuhakikishia hata mwendo utabadilika. Yaani washangaa ghafla wewe jamani, unasikia nini wewe? Yaani ghafla hata lugha yenyewe tu tunashangaa, mtu akamwambia we mama, Bwana asifiwe. Mi fine. Hata kama haipandi itapanda lugha. Kwa sababu kuna kitu umekiona cha tofauti. Oh yes. Yaani kuna mambo ambayo yani kwa sababu uliona hata kuongea kwako kunabadilika. Mtu anakwambia haiwezekani, anakwambia haiwezekani. Hapana, inawezekana. Na uzuri hata ni hivi mtumishi, ukiona hata kutembea kuna badilika. Ulikuwa ni mdada unatembea kama dume la nyani. Ni mdada anatembea kama dume la nyani. Akishaanza kuona, anaanza kuona kumbe hatutembeagi hivi bwana. Anaanza kufanyaje? Kuna namna fulani anaanza kunini? Kutembea. Lakini mwanzo alikuwa yeye, kwa sababu yeye ni shamba nyumbani, shamba kanisani, shamba nyumbani, shamba kanisani, shamba nyumbani, shamba kanisani. Na kwa kiaje mwendo wako lazima uwe hivyo, kwa sababu kila kitu ni haraka haraka, kila kitu ni haraka haraka. Viazi nini?
Lakini ukianza kupita kwa wenzako kule, unaweza kuona unapita kwenye sehemu ambazo kuna taa zinameremeta, kwenye shopping mall huko, unaweza kuona huu mwendo nikitembea nita maana mtu sasa tu kashangaa ule mtembeo wako tu, mtu akasema samani na mizigo yangu ya kubeba, kaka naomba tuheshimiane. Kwa sababu ya ule mwendo anasema unabeba mizigo kwenye hii ofisi, kumbe wewe umetoka outing. Sasa ukaanza kuona, unaweza kuona kumbe huu mwendo wa kutembea hivi kutonoa miguu sio kama mdada. Kwa hiyo bidi kidogo ni bananishe, si ndio? Okay. Angalau hata kama mwanzo unaweza kupepesuka kwa sababu unajua hujazoea, unaweza kupepesuka pepesuka. Si niko sawa. Lakini baada ya muda unaweza kukaa sawa. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Sema ni lazima nione. Upofu lazima uende. Lazima uende. Haya mambo tu unakaa hapa unarizika. Hey. Unajua watu wa huku unakuta huna kitu lakini wanasema jirani ana nyumba ngapi? Vitu nyumba hivi viwili. Tuwili, vinyumba viwili. Ukianza kuona mtumishi, sema ukianza kuona hautabaki hapo hapo ulipo. Swali langu, upo tayari? Narudia, usiangalie mazingira yako, usiangalie umri wako, usiangalie rangi yako. Sema amen. Sasa kama wewe leo umekubali kabisa kwamba lazima nitoke, hivi vitu lazima viwe pamoja nawe. Manake lazima kwanza uwe na tangazo. Kwa nini tangazo ni muhimu? Kwa sababu upande wa giza ukijaribu kukukumbusha, unaambia sikiliza, ni haki yangu. Kwa sababu uzuri wa tangazo inakuhalalishia kwamba ni wakati wako kweli wa kutoka. Iko hivi, unajua pakiwa na tangazo limepita kwamba patakuwa na gulio na watu wa gulio wa kununua labda hisa au nini, si ndio? Na watu hao ni watu wa aina hii na hii na hii na hii. Hamjai kuta okay, acha basi na mambo ya gulio. Twende kwenye swala la harusi. Sawa? Kuna harusi imetangazwa au kikao kimetangazwa cha harusi au cha sherehe fulani. Tangazo likapita. Kweli mkaruhusiwa mkaenda. Lakini kuna wale watu ambao unakutana nao alafu wanakuambia nani kakakupa taarifa? Hamjai kuutaga na watu kama hao? Yaani unakuta upo kwenye sherehe fulani alafu wanakuambia wewe, kwa sababu labda jinsi ulivyovaa. Wanakuambia wewe umetokea wapi? Tukuyu. Wewe huku unaona nyinyi watu kama nyinyi mlipo huku ni wa huku. Tuliambiwa tuje. Swali la pili linakuja, nani kakupa taarifa kwamba wewe kama mtu kama wewe lazima uje huku? Lazima utoe nini? Taarifa. Mtumishi Joshua alisema tuje huku. Kwa hiyo ujasiri wako ni taarifa iliyokusababisha wewe kuwepo pale. Ngoja. Kuna swala sio kutoka tu. Swala ni taarifa uliotoka nayo ya kutoka. Kwa hiyo kwa nini ni muhimu sana kufahamu taarifa? Ndio maana huku ameanza na watangazia kwamba ili upande wa giza ukikuquestion, ukikuuliza maswali, kuhakiki, usitikisike. Iko hivi, kuna mtu sasa hivi Mungu akaanza kukupeleka juu. Kuna mtu atakwambia tulijua tu. Yaani bahati mbaya labda kuna vitu fulani ambavyo tu mifugo yako labda ikafa hapa katikati sio nini na nini. Akasema tulijua tu ulitoa kafara. Lakini kwa sababu unatangaza kwamba mtumishi siku fulani alikuja akatangaza, ndio maana niko hivi. Haupepesuki na yale maneno. Maana yake ukitoka bila kushika neno la lililokutoa ni rahisi kurudi gerezani. Kwa sababu gani? Kwa sababu watakao kurudisha ni wewe mwenyewe. Kivipi? Kwa sababu watu watainuliwa. Ndio maana watainuliwa kwa lengo gani? Kuja kuangalia hiki unachotembea nacho ni cha kwako. Usipoelewa vizuri utatikiswa na maneno yao. Hata kama tulijua tu wewe ni mganga, tulijua tu wewe ni ulitoa kafara, mara maneno yatakuwa mengi.
Si kama naeleweka? Ni hivi, ukitoka na tangazo, ukifika sehemu husika, hautapata shida, hautapata kwa sababu kwa hivi hiki kipindi cha Januari wengi hawatokagi, ni wengi bado wanakuwa wapo kwenye nini, kwenye vifungo. Sasa ukitoka kwenye kipindi kama hiki, lazima wakuulize maswali kwamba wewe umetokaje tokaje huko, yaani imekuja kuwaje yani. Kwa hiyo tutasema tu ni mwaka wangu wa kuchomoka na ninaona. Kwa hiyo hata wakinyanyuka hata waje wangapi, utasema ongeeni mtakavyoongea, lakini mimi huu mwaka wangu nimetoka. Ndio maana ni muhimu wa kushika tangazo, maanake shika neno. Kivipi? Maanake kama sasa hivi utatoka hapa umetangaza kwamba huu ni mwaka wako wa kuchomoka, mambo yako yanaenda kukaa sawa kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye nini. Maanake pakitokea mtu yote akaanza kukwambia yani mama fulani, yani Januari sio ikoje, yani imekaa fulani, yani napa kazi fulani amekula hasara, fulani amekula hasara, yule amekula hasara. Kama hauna tangazo la kutoka kwako, utamuunga mkono yule, na ukimuunga mkono yule umerudi gerezani. Ndio maana ni muhimu sana kushika tangazo ulilolipokea kwamba wewe uko huru, ili ukitoka huru, kwa sababu iko hivi, kuna wengine anaweza tu akatoka gerezani, yuko pale tu na maskari tu wakamtikisa, wewe unaenda wapi? Kwa sababu amezoea kukaa kwenye kifungo, anarudi, labda sikusikia vizuri, labda haikuwa mimi. Lakini ukielewa tangazo, mtu yote akija akikwambia eti wewe rudi, piga kule ambapo kwenda. Yaani nimekaa kifungoni miaka 20 hapo wewe unakuja kuniambia eti wewe nani amekwambia utoke? Yaani ni wewe na hilo geti na kutoka kama mlivyo. Unajua hivyo, unajua msoto wa kukua kwenye gereza wewe. Yaani lazima utoke na ile hasira ya Kristo. Yaani eti kuna mtu eti umekaa gerezani muda mrefu, alafu nimetangazwa nimetoka, alafu ninaona, alafu nimetoka, alafu ninamuona mtu anayenikataza na yaani kuna mtu ambaye namuona kabisa kwa sababu sasa hivi sinaona. Kwa hiyo mtu anayenifanyia mimi nisitoke tena ninamuona. Yaani mfano huko hapa, si ndio? Umeshatangazwa unatoka na unaona. Ghafla Mungu amekuonyesha aliyekuwa anakuloga ni nani. Macho kwa wazi. Umeona kabisa kabisa asubuhi asubuhi anafanya hivi. Unamuona? Swali langu ni moja. Unarudi tena ndani? Jamani, jamani kumbe ndo hawa, jamani wabaya hawa. Hey, mimi nakuhakikishia nitapiga kama mbwa koko aliiba mchuzi wa sherehe. Umeshakuwa na sherehe nyumbani alafu wale mbwa koko wakapita wakadokoa nyama ya sherehe. Wanakuwa wanapigwa kipigo cha ajabu sana. Nikikutana na huyo mshenzi, huyo mpuzi aliyekuwa ananihindinya kwa muda mrefu, unapiga bila huruma.
Amen.
Wamama wa Kichaga kwa sababu ya hasira unakuta akimdaka mtu, yaani kwa sababu hajui nini cha kufanya, yaani unakuta anamshika na makucha, anang'ata, anapiga huku miguu, yaani hajui nini cha kufanya. Anafanya vitu kwa wakati mmoja, anang'ata, anapiga. Haleluya. Yaani sasa hivi kwa sababu si unaona, utamuona tu alikuwa anakuzuia. Huyo my friend ni halali wati, ni halali yako. My friend, ni halali yake, ni halali yako. Bamiza kisawasawa. Usicheke. Utamchekea mheshimiwa? Tena wewe hivi ninapokuangalia hivi. Haukupaswa hata kuwa hapo. Yaani sasa hivi naona. Yaani mimi nasema yani hata kama ni kuchinja. Unajua huku nasema chinja, mimi kwa kweli sichinji. Sitamchinja. Mimi sitamchinja.
Yaani kwa hasira nilio nayo sitamchinja. Unahisi nitamfanyaje? Eh? Unahisi mimi nitamfanyaje? Eh? Tamnyonga. Mwingine? Nitafanyaje? Yaani mimi sitamchinja yani. Yaani wewe unahisi mimi nitafanyaje?
Atakupa taratibu taratibu.
Wewe mimi na brand. Yaani na brand. Yaani asibaki na chochote. Yaani nina brand. Hata dalili ya kwamba kuna kitu kilikuwepo hapo. Sio kuna mtu anasema kama mimi aisee. Yaani inatosha. Inatosha.
I'm tired.
Yes. Yaani leo kazi ni moja tu, ni nyepesi tu na kumalizia. Leo hii sema leo. Kuna mambo matatu ambayo umeshaambiwa, umetangaziwa, umefunguliwa macho, afu umetoka. Kwa hiyo sasa hivi una uhalali wote wa kubamiza huyo aliyeko hapo mbele. Uko tayari? Uko tayari? Wanakuzoea kupata hela yako ya kueleweka. Umeshaona umeahidi harusi afu ukashindwa kuilipa. Unakuta tunalipa tu kwa wepesi tu. Lakini hela ya Mungu kaugumu kanatokea wapi haujui. Hela ya saluni huwezi kuikosa. Ipo. Ikifika mambo ya Mungu, wanakunyima. Kwa nini? Kwa sababu anajua unavyotoka kwa Mungu ndipo unatoka. Kwa sasa bora akuache ufanye mambo ya kawaida ili usitoke. Kwa hiyo watakusikia pale mtaani, mama fulani, ni mtoaji jamani, kwenye sherehe hizi na harusi na misiba. Yaani mama Mungu ambariki kabisa. Kwa kipi unabarikiwa? Kuna mambo mawili, kuna mambo mema na mambo matakatifu. Yanayokupa kwenda mbali ni mambo matakatifu, sio mema. Sasa watakuachia ufanye mambo mema tu kwa sababu hayana manufaa kubwa kwako. Kwa hiyo utasifika pale mtaani ni mchangiaji mzuri wa misiba. Ukitafuta hela ya msiba unaipata. Hii umeuza mahindi, jamani nimelipa hela ngozi. Mama fulani jamani, Mungu akubariki jamani, ndaga. Lakini ikifika mambo ya Mungu kwako ni ejo. Ejo, ejo. Mambo ya Mungu wewe ni ejo tu. Lakini kwenye mambo ya mengine huko, wewe ni ndaga. Ndaga, ndaga, ndaga. Mambo ya Mungu ejo, ejo, ejo. Mwambie msimu wa ejo umeisha. Sasa hivi ni msimu wa ndaga. Mwambie mwenzako msimu wa ejo leo kwisha. Leo kwisha. Nasema hivi, msimu wa ejo